Karibu Cottstore. Kwa jina naitwa Emmanuel Ndaki. Leo naenda kuzungumzia sifa na taratibu za kujiunga na Jeshi la Kujenga Taifa kwa maana ya JKT. Ni sifa zipi ambazo zinatakiwa kujiunga na Jeshi la Kujenga Taifa na taratibu zipi zinatakiwa kufuatwa unapotaka kujiunga na Jeshi la Kujenga Taifa? Kwanza kabisa tutambue kwamba Jeshi la Kujiunga na la Kujenga Taifa limekuwa chimbuko la kuandaa vijana kuajiriwa na vyombo mbalimbali vya ulinzi na usalama nchini kama vile Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, polisi, magereza, usalama wa taifa na taasisi za ulinzi. Hivyo basi Jeshi la Kujenga Taifa linachukua vijana wanaojitolea kwa mujibu wa sheria, vijana wanaojitolea kwenda kujiunga na jeshi hilo. Kuna vijana ambao wanajitolea. Sasa kujitolea, kuna sifa ambazo zinatakiwa uwe nazo ili uwe umekidhi vigezo vya kwenda kujiunga na Jeshi la Kujenga Taifa. Basi tuangalie sifa za kujiunga na Jeshi la Kujenga Taifa. Sifa ya kwanza, awe raia wa Tanzania. Sifa ya pili, awe na umri kati ya miaka 18 hadi 25. Sifa ya tatu, awe amemaliza darasa la saba na kuendelea, awe na elimu ya kuanzia darasa la saba na kuendelea. Sifa ya nne, awe na akili timamu na afya nzuri, awe na akili timamu na afya nzuri. Sifa ya tano, awe na tabia na mwenendo mzuri. Na sifa ya sita, awe tayari kurudi nyumbani pale tu anapomaliza mkataba wake na Jeshi la Kujenga Taifa. Na sifa ya mwisho, asiwe ameoa au kuolewa, asiwe ameoa au kuolewa. Hizo ni baadhi ya sifa za kujiunga na Jeshi la Kujenga Taifa. Tuangalie kwa upande wa pili kwa taratibu za utaratibu wa kujiunga na Jeshi la Kujenga Taifa. Je, kuna taratibu zipi ambazo zinatakiwa kufuatwa ili kujiunga na Jeshi la Kujenga Taifa? Kwanza kabisa utaratibu unaotumika ni kwa JKT. JKT wanaandika barua kwa wakuu wa mikoa na kuainisha nafasi ambazo mkoa umetengewa, kwamba JKT au kule makao makuu ya JKT wanaandika barua wanawapelekea wakuu wa mikoa, then wakuu wa mikoa ndo wanafanya taratibu zote za jeshi. Baada hapo mkoa hugawa nafasi hizo kulingana na wilaya zake. Kwa mfano mkoa una wilaya sita. Kwa kama mkoa una wilaya sita, basi inagawa nafasi yake kulingana na wilaya zake. Pia wilaya zinatakiwa kupeleka katika tarafa, kata, vijiji. Kwa katika zile wilaya zinatakiwa kupeleka hizo nafasi katika kata, vijiji na tarafa zake. Vile vile au mara nyingi uongozi wa wilaya hubandika matangazo au tangazo la nafasi katika ubao wa matangazo. Kwa katika zikitoka zile nafasi, basi wilaya inabandika matangazo kuwajulisha wananchi na watu wengine. Baada ya hapo JKT hutangaza nafasi kupitia vyombo mbalimbali vya habari na vya serikali na vya watu binafsi. Wanatangaza katika magazeti, kwenye redio, kwenye TV kwa maana ya runinga. Zeni baada ya kukamilika utaratibu huo, unafata usaili. Usaili wa awali hufanyika chini ya kamati ya ulinzi na usalama wa wilaya. Wanakotokea wale vijana. Wale vijana wanakotokea basi wanafanyiwa usaili kutoka wilaya zao. Baadaye ya hapo hufanyika mkoani ili kupata idadi ya vijana wa kutoka mkoa au kupata idadi ya vijana wa mkoa mzima. Baada ya hapo JKT hutuma timu ya maafisa na askari kutoka makao makuu ya JKT kwa ajili ya kuhakiki vijana waliosailiwa kutoka mikoa yote ya Tanzania. Vijana kutoka mikoa yote ya Tanzania wanasailiwa na maafisa na askari kutoka makao makuu ya JKT. Baada ya hapo vijana hupimwa afya zao na kusafirishwa katika vikosi vya JKT. Kwa baada ya kutumwa wale maafisa na askari kutoka makao makuu ya JKT, wale vijana basi wanapimwa afya zao pamoja na kusafirishwa kwenye vikosi mbalimbali vya JKT kwa maana ya Jeshi la Kujenga Taifa. Asante kwa kunisikiliza, endelea kufuatilia Cottstore. Asante.